Leo Disemba 12 mwaka 2017, katika kesi ya kutumia dawa za kulevya inayomkabili msanii wa filamu Wema Sepetu ilitajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini haikuweza kusikilizwa kwa sababu wakili wake hakuwepo. Kesi hiyo ilitarajiwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo wakili wa serikali Constantine Kabula alieleza kuwa wapo tayari kwa ajili ya kuendelea na ushahidi wa mashahidi wawili. Baada ya wakili Kakula kueleza hayo, wakili wa utetezi Devota Kianga alieleza kuwa anamwakilisha wakili Peter Kibatala ambaye anamtetea Wema na wenzake. Wakili Kianga alidai kuwa Kibatala amekwenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kwenye kesi namba 85 ya mwaka 2016, hivyo anaomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Kutokana na maelezo hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 10 mwaka 2018. Mbali na Wema, wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ya kutumia dawa za kulevya ni Angelina Msigwa na Matrida Selemani Abasi. Kwa pamoja nakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kutumia dawa za kulevya. Inadaiwa kuwa Februari 4 mwaka 2017 katika makazi ya Wema huko Kunduchi Ununio, washtakiwa hao walikutwa na msokoto mmoja na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Kwa upande wa Wema, yeye anadaiwa kuwa Februari mosi mwaka 2017 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya bangi. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.